Nayo serikali kupitia Wizara ya Usalama wa Ndani imetoa ruhusa kwa Wakenya wanaopinga mswada wa fedha kuandamana, ila imetoa onyo dhidi ya ghasia na hata uharibifu wa mali. Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki pia amesema kuna maeneo ambayo pia yamepigwa marufuku kwa waandamanaji, kwani wataandamwa na mkono mrefu wa polisi ipasavyo. Kindiki hata hivyo amesema maandamano yote yanafaa kukamilika saa 12 jioni unusu jioni. Kevin Mutai sasa anaelezea zaidi.
Hotuba ya serikali kuhusu mapambano dhidi ya mswada wa kifedha mwaka 2024 ilitolewa na Wizara ya Usalama wa Kitaifa, masharti yakiwekwa ili kudhibiti hali. Serikali inasema kila Mkenya ana haki chini ya katiba kufanya maandamano ya amani, ikionya dhidi ya fujo, uharibifu wa mali miongoni mwa visa vingine vya utovu wa usalama wa umma.
Uhuru wao wa kujieleza uko katika katiba. Vyombo vya usalama vya taifa la Kenya vitawalinda ili wajieleze, waandamane na vile vile wafanye chochote ambacho wanaweza kufanya, ikiwemo kupeleka matakwa yao katika ofisi ama mahali ambazo wangetaka kusikizwa.
Waandamanaji wametakiwa kuwajulisha polisi kuhusu maandamano yao, barabara wanazopitia, huku Kindiki akitoa amri ya zoezi hilo kukamilika saa 12:30 jioni.
The escorts and other guidelines of law enforcement officers to ensure they are protected from non-protesters, they are protected from infiltrators, and they are orderly as they exercise this very fundamental right provided for under the Constitution for every person. They must not obstruct traffic of any kind. Motor vehicle traffic, bicycle traffic, boda boda traffic, etc., etc.
Pia marufuku kali imetolewa dhidi ya maandamano katika baadhi ya maeneo ikiwemo bunge la kitaifa na hata Ikulu.
Wasiumize miundo misingi ya taifa la Kenya, na vile vile kuna sheria ambazo zinatumiwa katika sehemu maalum ambazo zimelindwa kisheria kwa sababu ya usalama wa taifa, na maafisa wetu wa polisi watawaelekeza ni wapi na wapi hawawezi kufikia, na ni lazima watii amri ambao watapewa na wale ambao ni walinda usalama watakaoelekeza. Wakifuata hiyo sheria, wako na uhuru wa kufanya shughuli yao.
Maafisa wa polisi hata hivyo wametakiwa kuwajibikia usalama wa waandamanaji wote kote nchini.
Ifikapo saa 12:30 jioni ama jua linapotua, kwa sababu kazi hiyo haiwezi kuendelea kwa giza, kwa sababu polisi wetu na vyombo vya usalama havina uhakika ya kwamba vitalinda wewe kama wewe unaandamana wakati wa giza, kwa sababu ya hali vile itakuwa.
Serikali vilevile imekubaliana na vijana kwamba wana haki ya kupinga maamuzi kuhusu mswada huo, ikitoa nafasi ya majadiliano kwa ajili ya kutafuta suluhu. Kevin Mutai, NTV.